Wewe? Mbona hivyo? Mbona kama vile unaemea juu juu? Una tatizo gani?
Nimeota ndoto kama nakabwa.
Hawa shoga yangu, umeota ndoto mchana hii?
Ndiyo, sikudangani.
Haya, hiyo ndoto inasemaje?
Nimeona kama mtu nimelala hapa kanikaba kwa nguvu mpaka nasikia maumivu, lakini sijamuona.
Hey, shoga yangu pole, itakuwa tu ndoto tu za mchana tu shoga yangu.
Hamna, lakini ndoto zingine zinakuwaga kweli. Ndiyo, sikudanganyi Subira.
Shoga yangu basi sawa, usijali, ni ndoto tu hiyo. Basi shusha shusha pressure. Alafu mbona umechoka hivyo?
Na mimba tu inanisumbua tu.
Una mimba?
Ndiyo.
Kwanzia lini?
Juzi nimetoka hospitali nimepima, nimekutwa na mimba ya miezi 2.
Shoga yangu hongera. Nyama hiyo.
Asante.
Afadhali nipata nyama. Shoga yangu hongera shoga yangu.
Nyama?
Amna, nilikuwa nasema afadhali niende nikachukua nyama tu kule. Vipi hali ya shemeji yangu?
Mzima, sijui wa kwako. Shemeji ya jambo.
Jambo kama unavoliona hapo. Unajua.
Lakini sinaona mwenzako anakaribia kuitwa mama, na kwako lini anakuja?
Tuachane na habari hizo. Vipi shoga yangu? Hasa kwenye ile shughuli utaenda kweli?
Unaona niko kwenye hii kweli, unaweza nikaenda kweli mimi?
Wewe naye achaga habari hizo. Yaani wewe naye umechoka choka. Yaani wewe ni mshamba wewe.
Mshamba na kitu gani? Ndio kwanza mimba iko changa inanisumbua. Lakini nikipata nafuu nitaenda. Haya, naomba basi unichukulie sawa. Si unajua mimi kwenye hali hii siwezi kwenda.
Usijali shoga yangu. Ila unaonaje kwamba nikakupeleka sehemu ukaenda kufunga hiyo mimba? Inawezekana kwamba watu wanakunania kwa sababu ya hiyo mimba.
Sehemu? Sehemu gani tena?
Shoga, sasa hivi watu wakishapata mambo kama hayo huwa wanawahi haraka kwenda kujifunga. Sasa hivi mambo kibao, kuna wachawi, kuna nini, wote watakuwa ni wanakiangalia hicho kiumbe chako.
Mimi sehemu siwezi kwenda. Mimi hapa nataka niende kwenye maombi, niwe naomba.
Shoga yangu, si unaniamini mimi? Achana na habari za maombi, kuna sehemu nakupeleka huko shoga, mtoto atakaa salama.
Unachosema ni cha kweli? Tutaangalia kesho twende.
Shoga yangu nakupenda kwa sababu haukatagi maamuzi yangu.
Subira. Subira.
Abe.
Njoo.
Haya.
Bye, naona unaitwa na mmeo.
Haya shoga yangu, bye.
Nini hapo?
Tatizo lako wewe, akili hauna. Acha mimi nifanye kazi yangu. Alafu tambua yule ni shoga yangu pia. Kwa hiyo usiniulize pale nafanya nini.
Umefuata ushoga au?
Mimi nina akili kukuzidi wewe, kwa hiyo acha ili game niliendeze mimi mwenyewe.
Sawa, uendelea. Ila kitakacho kukuta usinihusishe. Si umeamua wewe mwenyewe ubaki peke yako.
Niambie ulichoniitia nini?
Ingia ndani.
Mume wangu.
Naam.
Kuna jambo nataka nikueleze.
Niambie kipenzi changu.
Lakini utakubali?
Ya, nitakubali kwa jinsi ulivyonifurahisha hizi siku mbili tatu, hakuna kitu nitakataa kwako.
Nimekaa na shoga yangu Subira hapa kwenye mkeka. Tukajadili kwamba twende kwa mtaalamu tujikinge kwa ajili ya hii mimba.
Mtaalamu?
Ndio.
Sijakuelewa vizuri.
Yaani kanishawishi kwamba kuna mganga anamjua mwenye mtaalamu wake.
Akanipe dawa ya kujikinga.
Yaani mke wangu bado upo kwa waganga? Bado naamini katika waganga? Kama Mwenyezi Mungu ameweza kukupa ujauzito, au amini kwamba ana uwezo wa kuweka salama mpaka ukajifungua?
Nafanya hivyo kwa ajili ya mwanangu.
Sawa, nafahamu. Kwani wewe uamini kwamba Mungu anaweza kumsaidia mwanao?
Naamini, lakini
Alafu waganga wa kweli unawafahamu? Waganga wamekuwa matapeli sasa hivi dunia, kila mtu ni mganga. Kwa hiyo kuna mawili, unaweza ukaenda kwa mganga ukakuta asikusaidie kabisa, au ukaenda kwa mganga ukakuta hata akasababisha matatizo makubwa zaidi ya hayo ambayo huna. Kwa hiyo mimi siafiki hilo swala mke wangu, sio kwamba nakataa, sio kwamba sikupendi, lakini usiende tu kwa mganga na kuomba. Endelea kusali, tumuombe Mungu.
Haya, kama umeamua hivyo basi inabidi tuombe Mungu atumshirikishe.
Sawa. Mimi nafikia niende sasa, maana sina tena nachosubiri hapo. Umeshanichelewesha nikaa najua hata labda kuna surprise nyingine. Kumbe ni mambo ya waganga.
Haya mume wangu, unabidi uwahi kazini usije ukachelewa. Si unajua bosi asije akakufukuza tukashinda njaa hapa.
Yeah, basi ubaki salama.
Haya.
Muangalie mwanetu vizuri.
Haya.
Na wewe pia ufanye mazoezi na ule sasa, sawa?
Haya, poa. Bye.
Haya, bye.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Hawa shoga yangu.
Niambie shoga yangu Subira.
Safi, karibu. Shoga yangu, naona ndio umekuja mali tuweze kuondoka hivyo.
Kabla ya kuondoka, mimi na mazungumzo na wewe, ndio maana nikaja kwako.
Niambie shoga yangu, haina shida.
Njoo tukae hapa.
Kaa kwa hapa.
Shoga yangu Subira, ile jambo la kwenda kwa mganga mimi naona tugaili tu. Ndio.
Sababu nini?
Kwa sababu nimekaa na mume wangu hapo tumejadili, lakini tumeona bora tuende kwa nini? Kwa Mungu kusali.
Yaani wewe shoga yangu hawa. Hivi unamsikiza mume wako katika huyo mtoto wako? Huyo mtoto ni wa kwako na sio wa mume wako. Maamuzi ni ya kwako wewe hapo. Kwani wewe ukienda huko atajua? Nani atamwambia? Akutakii mema huyo mume wako.
Kwa upande mwingine Subira, mimi siwezi kufanya jambo bila mume wangu kumshirikisha. Kwa sababu mume ndio kitu cha msingi. Bila mume mimi siwezi kufanya jambo lolote.
Kwa hiyo mume na mtoto wako kipi bora? Mimi nakwambia hivi, tuondoke shoga yangu. Haya hapa maisha, afu mtoto wako ndio kwanza wa kwanza. Na hapa naingia, yani hapa naingia nani nachukua kina, tunaondoka. Upo? Tuondoke haraka kabla huyo hajarudi mume wako. Nafunga tu mlango shoga yangu, sawa eh?
Oh,
Haya.
Hata tumefika. Nimechoka hatari.
Na wewe kidogo tu hapo, mbona hata sio mbali.
Si unajua tena hii hali yangu lazima nichoke.
Basi pole shoga yangu.
Haya, naomba unielekeze jinsi ya kutumia hizo dawa.
Sina muda wa kupoteza. Hizo unachemsha, unakunywa kuanzia leo usiku mpaka kesho kutwa mara hizi mara mbili tu
Mara mbili. Kwa hiyo ikishatibia kutoa mara mbili basi na mimba yangu inakaa sawa.
basi.
Haya, sawa.
Upo? Aya, ngoja mimi niende.
Haya, na mimi sibidi niende ndani nikapumzike, nikasema wake nimechoka hatari.
Ah, poa.
Wifi! Wifi!
Vipi mwenzetu?
Wifi! Nyumbani kuna matatizo.
Haya. Haya, nieleze. Kuna matatizo gani huko?
Wifi, nyumbani kuna matatizo. Baba nyumbani haonekani.
Hebu niambie vizuri, unasema?
Baba nyumbani haonekani, nimeita kote, nimejaribu kumuita haonekani.
Sasa kama haonekani, sikatoka na mume wangu jana. Sasa
Mimi hata sielewi hapa wifi. Sijui nifanye nini wifi. Mpaka sasa kichwa changu chote michanga nahisi kuchanganyikiwa hivi. Sielewi. Sielewi wifi. Sielewi. Sielewi baba kapotelea wapi au kapotea tu kuna hali ya kutatanisha. Sielewi.
toka usiku mume wangu katoka. Nikajua kwamba hivi wamerudi, labda yupo huko kwa mjomba wake. Sasa nashangaa unifanya kwamba hayupo. Sasa hapa swali lilokuwepo hapa, twende tukawatafute. Hebu twende.
Mwenzetu vipi?
Nimechoka mume wangu.
Pole sana. Habari yako ya kushinda?
Nzuri, sijui wewe upotoka.
Mimi mzima.
Niko nzuri. Niambie mume wangu.
Sina cha kuambia zaidi ya njaa, tuna uchovu na njaa. Ningepata chakula nile ingekuwa vizuri sana.
Mume wangu leo nilivyojisikia vibaya, hata kupika sijapika.
Hujapika?
Ndio.
Sasa mimi nimewahi kote nyumbani nije nile afu nyumbani chakula chenyewe hamna. Sasa tunafanyaje hapa? Mimi sijala, nasikia njaa.
Basi subiria mara moja nikanunue vitu basi nipike ugali haraka haraka ule mume wangu.
Kwa hata vitu vyenyewe havijanunuliwa.
Ndio. Najisikia vibaya kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mume wangu.
Sema usijali. Naelewa hali yako ulionayo mke wangu sasa hivi. Kwa hiyo nataka nikusurprise.
Ni surprise? Ni surprise kitu gani tena mume wangu?
Leo nitakusaidia kupika na kufanya kazi zote za nyumbani hapa kwa sababu umenifurahisha sana.
Ehe. Unachosema cha ukweli mume wangu?
Kweli kabisa.
Haya, mimi sina shida.
Ukitaka niende sokoni nitaenda, ukitaka nipike nitapika, ukitaka nioshe vyombo, yani niambie chochote ambacho leo kinahitaji kufanyika hapa mimi nitakifanya.
Asante Mungu mie kunipa mume bora. Ndio maana nakupenda mume wangu.
Haya, mimi nipo ndani basi.
Haya.
Haya.
Mwanzo Nilikuwa siamini kama hawa watu wamepotea, lakini mpaka muda huu kweli nimeamini wamepotea.
Nilikuambia hivi, kwa nguvu anazo baba, sio rahisi kupotea.
We ujue tu kuna watu wana nguvu kumshinda baba yako, ila sasa ninachojiuliza wameingia anga gani ambao wameshindwa kutoka? Naumia sana kichwa, ila nilichokiona kwa muda huu ni kwenda kilingeni nikaangalie nini kilichotokea.
Wifi, mimi naona haiwezekani. Mimi naona wazo wako ndio zuri la kwenda kuangalia katika mizimu.
Acha uoga, nitajua nini cha kufanya na nitawajua ni wakina nani waliofanya hichi kitu. Haiwezekani mume wangu akapotea ghafla. Wamenichokoza, sintaweza kulivumilia. Sasa naona tuondoke.
Wifi,
Wakuu, tumekuja wakuu, na shida. Toka jana mume wangu aondoke mpaka dakika hii sijamuona kurudi. Sijajua nini kimemkuta huko. Naomba msaada wenu.
mkuu, naomba unisaidie. Mpaka sasa sijui baba yangu alikupotelea. Naomba nisaidie mkuu. Naomba nisaidie mkuu.
Hamyajui makosa waliowafanya.
Hapana mkuu, hatujui
Hapana mkuu, hatujui
Wamekosea pakubwa sana.
wamekosea wapi mkuu.
wamekosea wapi mkuu.
Wamekuwa na watu wenye tamaa. Wameenda kwenye anga za watu ambazo hawakupaswa kufika. Wameshikiliwa nyara, wameshikiliwa mateka katika ngome ya watu wenye nguvu ambao hawatoki mbali. Hivyo mna jukumu kubwa sana la kuwalipa wale watu ili waweze kuwaachia ndugu zenu.
Sasa mkuu, endapo kwamba nitashindwa, nini kitatokea?
Maangamizi, wataangamia huko walipo, na sadaka yao wanataka damu. Bila hivyo itakuwa ngumu kuwarudisha, au utumie nguvu zako na nguvu za huyo binti kidogo alizoachiwa na baba yake, ili muweze kuunganisha, muweze kwenda kufanya mapinduzi.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu,
Sasa wifi yangu, umesikia maneno tuliambiwa na mkuu.
nimesikia.
Sasa ninachokitaka kutoka kwako ni ujasiri na moyo wa kikatili, sawa?
Sawa,
Maana siwezi kukubali mume wangu achukuliwe hivi hivi.
hata mimi natilia shaka jambo hili.
Ni kosa gani alilokosa baba mpaka mizimu imeamua kumwadhibu kiasi hivi?
Nachoamini mume wangu alikuwa sahihi sana katika hili jambo, lakini nguvu za alipofika ndio zimemshinda. Ila usijali, sawa eh? Kwa kuwa kule nyumbani utakuwa peke yako, mi naona tuwe tunakaa tu hapa wote.
Sawa hivi.
Na kuhusu mambo mengine hayo tutakuwa tukishirikiana,
Sawa hivi.
sawa eh?
Sawa hivi.
Kuwa na amani.
Lakini wifi, hii hali ilikufikia sasa, sijui babangu kwa alipo anapata adhabu gani? Nashindwa kuelewa.
Nisikize nikwambie, mimi ndiyo kikonge katika haya mambo. Nimekwambia hivi, nitahakikisha mume wangu anarudi hapa pamoja na mkwe wangu. Sasa wamenichokoza, nitakachowafanya.
Wifi, mi naona tukawatikise kwanza, watujue sisi ni nani. Hatuwezi tukashinda kamwe.
Huo ujasiri unaoonyesha hapo ndio nataka uonyeshe mpaka tutapofika eneo la tukio. Kwa hapo umenifurahisha wifi yangu. Basi na wewe acha basi kujikunja kunja hapo sura yako. Wewe kila muda ndio uonekane kama vile mchawi. Furahi basi. Sasa na nenda kanunue mboga, hela ipo pale ndani kwenye meza. Tuje tupike. Mimi njaa inaniuma.
Sawa wifi.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu.
Kitu gani iko wifi?
Tulia hapo hapo utakiona. Wewe toka nje huku.
Wifi, usiuseni kaka yangu.
Ndio Huseni. Kwani babako hakukwambia?
Hakuniambia.
Huyu ndiyo Huseni. Huseni kipindi cha mwanzoni kabisa kuna makosa aliyafanya, na tena ilitakiwa afe kabisa. Kwa kuwa baba yako alimpenda, tukaamua kumweka kuwa msukule.
Wifi, ona hali anateseka, nataka kuteseka na hali hii kaka.
Sasa ninachokwambia hivi, na wewe jiangalie sana usije ukakosea masharti yoyote, na endapo ukakosea masharti ni kifo, kukula nyama au nikuweke kama huyu kakaako.
Hii adhabu uliompa, uone anateseka.
Tena hakuna kumwonea kwa sababu huyu tena sio ndugu yako. Ila sasa hivi nataka kukwambia, nimekuita hapa kukupa maelekezo kwamba hivi huyu utakuwa unamletea chakula ili aweze kuishi, na chakula chake chenyewe ni unga. Umenielewa?
Nimekuelewa hivi.
Na wewe rudi ndani.